Shalom brothers, Kali halali ya Hawa Bahashemu ya Hawashai, Bahashemu Lakawa Kadashi, double honor to the elders and the apostle of Great Millstone. Peace and blessing to the Akiam who are pushing this truth to the four corners of earth. I'm coming to you with this precept. I am going to talk about the year of the CHARAGMA, but in Kiswahili. Shalom, shalom brother. Leo naenda kuongelea kuhusu alama ya mnyama. Unatakiwa tukiwa hizi siku za mwisho uijue alama ya mnyama. Alama ya mnyama ni nini? Nitafanya video moja fupi hapa. Kwanza tuende tukaangalie ziki kuu, maana alama ya mnyama itakuwa kwenye ziki kuu. Alama ya mnyama itakuwa katika mfano wa microchip. Hiyo microchip ikiwekwa kwenye mwili wako inafanya kazi za kubadilisha vitu vilivyoujenga mwili wako. Kwa Kiingereza tunaita DNA. DNA ndo vitu vilivyojenga mwili wako, ndio zinabeba taarifa zote za mwili wako. Kwa hiyo zile zikibadilika, hata jinsi unavyofikiria inabadilika. Hii microchip inaweza ikachomeka kwenye paji la uso au kwenye mkono wa kulia. Ikishafika huko kwenye mwili, unajua kwenye mwili kuna umeme, mwili una umeme wake. Kwa hiyo wanapoingiza kile chombo ni kama kompyuta ndogo, kinaenda kuungana na umeme wa kwenye mwili, kinabadilisha taarifa zako. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya kitu wanachokitaka. Ndio maana wanasema kwenye Ufunuo kwamba anayechukua ile alama ya mnyama hawezi tena kuokoka, kuna nini kukubadilika akaja akaokoka. Kwa hiyo wewe mwisho wako ni kifo. Ngoja kwanza tuende tukaangalie ziki kuu inakuwaje. Ziki kuu inakuwaje? Ziki kuu yenyewe inakuwaje? Unaona? Ngoja tuangalie ziki kuu inakuwaje kwanza. Ufunuo 2:10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima. Kwa nyie wajinga mnaosema kwamba hakuna dhiki kuu, huu Ufunuo wa Yohana unamaanisha nini hapo? Kwa hiyo Yohana alifunuliwa mambo ambayo yatakuwepo siku za mwisho. Na hii ina apply kwa wana wa Israeli. Nilikwambia wana wa Israeli ni weusi. Huko mliko sambazwa pande kuu za nne mtajaribiwa. Inaposema hata siku 10 haimaanishi utajaribiwa siku 10. Siku 10 ni utimilisho wa siku za majaribu yako. Zinaweza zikawa 3, 10 na ngapi nini. Hiyo ni utimilisho tu. Twende Mambo ya Mitume tukaangalie mfano wa watu waliojaribiwa. Maana mitume ilikuwa ni kama vile wanatuonyesha mambo yatakayotokea huku mwisho. Yaani ilikuwa ni kama vile, unajua mwisho wa dunia ulianza Yesu alipokuja na kipindi cha mitume. Mambo ya Mitume, Mambo ya Mitume 26, 26:10. Nami nikayafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu na makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Kwa hiyo huyu alikuwa ni Paulo. Paulo alikuwa anafanya kazi ya kuwakamata watakatifu. Unaona watakatifu, baadaye tutakuja kuona watakatifu ni taifa la Israeli tu, mataifa mengine sio watakatifu. Kwa hiyo huyu Paulo alikuwa anawakamata hawa. Paulo alikuwa anawakamata, anawatupilia gerezani huko. Kwa hiyo inaonyesha hapa na baadhi ya watu ambao unafahamiana nao watakukamata, tupilia gerezani. Twende Mathayo 24. Mathayo 24:21. 24:21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo ziki kubwa ambayo haijawahi hakujatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Hapa anaongelea ziki kuu. Hiyo ni ziki kuu. Twende kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli 12. Kitabu cha Danieli 12. 12:1. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wako, watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake hautakuwa tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hiyo utaenda kuona kwenye Ufunuo watu walioandikwa kwenye kitabu kile ni wana wa Israeli tu, 12,000 kutoka kabila zile 12 ambayo inakuwa 144,000. Kwa hiyo Michael, wewe usiogope katika hiyo siku ya kujaribiwa. Michael, malaika mkuu atasimama kwa ajili yako. Atasimama kukutetea. Twende tumalizie, twende Luka 22:40. Luka 22. Akamwambia, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kwamba unatakiwa uombe usiingie majaribuni, lakini unaweza kuingia majaribuni. Ndio maana amekwambia kwenye Danieli kwamba Michael atasimama kwa ajili yenu. Michael atasimama kuwatetea. Kwa hiyo tukaone kitu kitachotufanya, unaona, kitu kitakachotufanya tuingie majaribuni ni nini? Ni hiyo alama ya mnyama itakapolazimisha kwetu na sisi hatutaki. Hiyo alama ya mnyama itakapolazimisha kwetu na sisi hatutaki kuichukua. Ufunuo 7:14. Tukaone sasa hao watakaotoka kwenye ziki kuu, watakaouawa, nini kitatokea mbele. Tuangalie Ufunuo 7:14. Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika ziki ile iliyo kuu, nao wamefungwa mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Mavazi meupe, it means wanalijua hili neno. Huku juu ukisoma 7 huku juu utaona ni wale kutoka katika makabila 12, kabila la Yuda 12,000, kabila hao ndio watakaotoka kwenye ziki kuu. Wengine hii mambo haiwahusu kama wewe sio Israeli. Sasa twende tukaangalie yani nini kitatufanya tuwe kwenye hiyo ziki kuu. Kisha twende Ufunuo 13:11, tuanzie 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Tutakuja tuone hiyo pembe mbili mfano wa mwana kondoo ni Marekani kwa sasa. Marekani na wale maniga atakuja awalazimishe kuchukua alama ya mnyama. Kuna wengine watakataa kwa sababu kuna watu wengi wanaojua huu kweli. Akanena kama joka. Joka ni yule ibilisi sasa alimpa nguvu. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule. Mnyama yule wa kwanza ni Roman Empire. Naye aifanya dunia na wote wakao ndani yako wamsujudie mnyama wa kwanza ambao ni Roman Empire, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Roman Empire alipata mauti lini? Roman Empire alipata mauti kipindi cha mwaka 1192 AD, ambapo Septimius Severus aliangusha Roman Empire. Hapo ndipo ilipopata jeraha. Ikaja jeraha lake likapona karne ya 13 kwenda 14 kwenye kipindi kinaitwa Renaissance. Naye afanya ishara Kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni. Sasa tuone hii mnyama huyu Marekani, huyu mnyama ambaye ni Roman Empire. Roman Empire tunajua ipo, ambayo ni nchi za Ulaya, NATO. Sasa NATO wanapewa nguvu na Marekani. Hao watawafanya watu kufanyaje? Naye awafanya wote wadogo na wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watie chapa katika mikono wao wa kuume, nao katika vipaji vyao nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na hekima na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo tunaona hapa alama ya mnyama 666 ambayo inaitwa microchip, ambapo utapokea kwenye paji la uso na kwenye mkono wa kulia. Ile microchip nilikwambia inaingia mle, inabadilisha taarifa za mwili wako. Kwa sababu atakayepokea hii alama ya mnyama hakuna ukombozi. Ndio maana unaambiwa mtaingia katika majaribu, lakini mvumilie, kwa sababu Michael atasimama kuwatetea. Au hata ukifa utakuja upokee nani taji baadaye. Hii ni kwa wana wa Israeli. Shalom.